J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon.
Kubaliana kwenye mechi kubwa hizi
Sasa umekuja vizuri. Sasa hapo umekuja vizuri. Hapo umemzungumza mkuu wa mkoa wapi? Wa Mwanza.
wa Mwanza,
Lakini inawezekana kipindi hicho tuzo huja kuwepo. Lakini kuna mkuu wa mkoa mmoja Dar es Salaam hii alikuwa anakaa kwenye benchi la ufundi la Simba Sport Club. Na maisha kwa yanaenda. Ukienda ukafuata nukuu za Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho, aliwahi kuja kuzungumza, ukiwa kiongozi hupaswi kuonyesha kwamba wewe ni shabiki wa timu gani, kwa sababu hao unawashabikia wenye timu yao watakupenda, lakini hao wengine pia wanaongozwa na wewe.
lakini yeye alikuwa anajulikana ni upande gani,
Yeye alijidhihirisha.
ila anawashauri wenzake wasijidhihirishe,
Ule ujumbe alikuwa anampa mkuu wa mkoa baada ya kuwa amekithiri kwamba Simba ikicheza yeye anaenda kwenye jukwaa na ni benchi la ufundi la Simba.
anashindwa kujizuia.
Watu wa Simba wanasahau eti Mtanda ikicheza Yanga anajiondoa. Lakini wakikumbuka kumbukumbu zao, mheshimiwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, si ndio? Ilikuwa Yanga ikicheza na timu yoyote anaweka bonus milioni 10 kuhakikisha Yanga ipate ushindi.
Kwa hiki kinachotokea labda kwa mgeni wa jiji,
Labda wewe ni mgeni tu. Soka letu kivyetu.
kivyetu vyetu,
Kauli wametoa nani?
Azam,
Atakiwa apewe tuzo sana.
soka letu kivyetu vyetu, ndo muondoke na basi hao Bunju.
Atakiwa apewe tuzo sana. Si utani ule? Unajua, unajiuliza mambo mengi sana, tunaweza tukajiuliza tuzo na J&R Mtita. Kwenye kile kikao kimefanyika saa 6 saa 7 mchana na majibu yakapatikana. Lakini unajiuliza why Yanga ameamua kupeleka timu uwanjani.
Yanga si wazee wa misimamo, hata 2021 mlipeleka timu.
Unajiuliza kikao taarifa wametoa, mechi hii imeahirishwa, lakini unajiuliza meneja wa uwanja ameruhusu Yanga kuingia? Kwa hiyo mtakubaliana kwamba kwenye nchi yetu hii kuna vilabu ni vikubwa kuliko mamlaka.
Sasa Dosa, hapo ulipopagusia nataka tuanishe matukio. Simba juzi walienda, meneja kazuia. Yanga siku ya mchezo mechi imeahirishwa, meneja karuhusu, ameingia hadi kufanya mazoezi. Hapa inamaanisha nini?
Jibu ni lile lile. Kwenye nchi yetu ya Tanzania hakuna mtu ataondokana na elementi ya Yanga na Simba.
Kwa mwenye kisu kikali kwenye eneo hilo.
Inawezekana meneja akawa upande fulani wa timu fulani, meneja wa uwanja. Si kwamba Simba aliwazuia, si ndio? Kupitia wale mabaunsa, lakini Yanga aliwafungulia. Ulipata D2 chuoni.
Kwamba tujiongeze, tutumie DB
Unapata D2 kumtambua meneja wa uwanja.
kwamba yupo upande gani?
D2 zinahitajika hapo. Fundisheni watoto wenu waelewe. Lakini mkurugenzi wa michezo nchini Tanzania kupitia BMT nadhani ana haki ya kwenda kuzungumza na meneja wa uwanja, akenda akampa feedback nzima, ilikuwaje na kwa nini ametokea mambo haya. Na ikiwezekana kama mkurugenzi akiamua naye kusimamia sheria, basi kuna haki na kuna sababu mkurugenzi wa uwanja kujiuzulu, kama tukiamua kutembea kwenye haki. Lakini tukitembea kwenye Yanga na Simba hatupati haki. Hatupati haki.
Mashabiki huku nje kila mmoja amekuwa akivutia kwake. Wa Simba anasema bora tumekula hasara, lakini timu haijafika. Yanga mnasema mmeshacheza mechi hamuendi tena.
Na Yanga haendi.
Eh?
Haendi.
Hilo una uhakika nalo?
Lakini naomba kitu kimoja, bodi ya ligi na TFF wapange tarehe ya mchezo.
Kama walivyosema watapata.
Kama walivyosema watafanyaje? Watapanga. Lakini kwenye huu mchezo huu watakaopanga, kwanza usitumie muda mwingi watu kujiandaa. Kwanza. Alafu pili, kwenye huu mchezo mgeni rasmi awe ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwamba
Sio, mnaelewa ndugu zangu wa Tuzo?
tusisitizie kidogo kwamba
Kwenye huu mchezo bodi ya ligi na TFF, mimi kwa maoni yangu, kwa ushauri wangu, natamani wapange tena tarehe nyingine.
mpya
Yanga zikasema endi uwanjani, Simba zikasema endi tena,
mpaka waadhibiwe watu.
na Yanga sema tambui tena.
Yanga anataka pointi 3, yeye ashamalize.
Sijui mnaelewa vizuri. Yeye kashamaliza. Kwa hiyo mimi kwa utashi wangu mdogo, kwa maoni yangu madogo, natamani bodi ya ligi ipange tarehe ya huu mchezo, si ndio? Lakini wasiupe muda mrefu sana
Wa
wa promo. Alafu kwenye huu mchezo mgeni rasmi awe ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais afike pale, Yanga na Simba afu tuone wasifike uwanjani.
hiyo siku mpya sasa. Kila mtu abaki na msimamo. Tuone taswira zetu zipoje
Alafu bodi ya ligi na TFF, jamani, mechi itachezwa mwezi wa 4. Huu si mwezi wa 3. Mechi itachezwa mwezi wa 4. Na kwenye huu mchezo mgeni rasmi atakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu mama awe na nafasi, asipate nafasi, amtume mwakilishi wake Kassim Majaliwa
kwenye uwakilishi siku ya mechi.
kwenye uwakilishi. Lakini itakiwa iwe tamu zaidi, rais ndio awe mgeni rasmi. Tuzo upo?
Nipo.
Kuna mtu atagoma? Huu ni ushauri tu kwa bodi ya ligi. Ni ushauri tu kwa TFF. Simba kakataa kwamba hatakuja tena uwanjani mpaka sijui mtoe taarifa, sijui nani alifanya hivi, na Yanga anasema wao wameshamaliza mechi hawaji uwanjani. Kwa hiyo tunawaomba bodi ya ligi, tunawaambia pangeni mchezo, msiupe muda mrefu, alafu kwenye huu mchezo mgeni rasmi awe ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Tuone nani hatafika uwanjani.
Wataweza kweli? Eh? Wataweza?
Shikilia bomba.
Babaki. Na uchaguzi huu kama kuna watu hawaondoki.
Dosa, unamalizaje Dosa?
Kuna mtu akashaka imani yake kwenda kugombania ubunge. Alafu mechi imepangwa, mgeni rasmi ni rais.
Alafu simamia msimamo wako.
Asubutu yake.
Hatupeleki timu.
Kwanza tunamwambia sio raia wa nchi. La kwanza hiyo.
Hatukutambui hapa.
Wewe tukutambui. China mambo hii. Lakini tunaiomba serikali isije ikaingilia ili vuguvugu. Serikali tunawaomba msije mkaingilia hizi sintofahamu zinazoendelea kwenye mpira wetu. Mtatuponza.
Wakubwa zaidi.
Mtatuponza. Sababu mimi kuna rafiki yangu mmoja yuko Uswisi huko. Unajua Uswisi ndio makao makuu ya FIFA? Kaniambia bwana FIFA wana jasusi wao wanamleta.
Kimya kimya.
Kimya kimya. Kuja kujua ilikuwaje na kwa nini mechi watu hawataki kucheza. Kwa hiyo kama serikali ikiingilia, jasusi akielewa, si ndio? Ina maana itakuwa tumeiponza nchi yetu kwenye mambo ya mpira na siasa. Kwa hiyo tunaomba serikali hata iweje haya mambo msiingilie.
Na umetoka kushauri mgeni rasmi awe.
Hayo haina shida. Haina shida, mgeni rasmi tu. Mgeni rasmi tumehitaji awe pale kwenda kuwa encourage Yanga na Simba ili waende uwanjani. Lakini namuuliza mzee wetu Almas Kasongo, Watanzania wanauliza vipi kuhusu tiketi zao?
CEO.
Si ndio Almas Kasongo?
Zitarejeshwa.
Vipi kuhusu tiketi zao wakati Yanga na Simba wamesema hawatakuja uwanjani?
Kwa kuwa wao wanaamini mchezo utapangiwa tarehe mpya, afisa habari wa bodi ya ligi amesema kwamba zile tiketi zitarudishwa kwenye kadi zile, zitatumika kwenye mchezo.
Sawa, hapo tunazungumzia kwa kukisia. Tuzungumzie tena kwa kukisia. Kama ikitokea mabwana wawili hawajakwenda uwanjani, ipo wapi haki ya shabiki alotoka Tunduma, shabiki alotoka Rwanda, Zambia, Burundi, alotumia gharama zake na tiketi yake mpaka Canada wapo?
Walikuwepo wametoka mpaka Canada.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Mpaka Canada.
Katoka Canada akampitia ndugu yake Uganda, wamekuja kwa ajili ya dabi.
Haki zao ziko wapi? Si mnaona vizuri? Sababu mimi wananchi wananituma, bwana tuulizeni kuhusu haki yetu ya tiketi. Sababu Yanga akashaonyesha msimamo wake, Simba akashaonyesha msimamo wake kwamba mechi haitochezwa. Sasa ikitokea kweli haikuchezwa, bodi ya ligi, wananchi wa Tanzania zaidi ya 70,000 pesa zao zitarudishana vipi? Tiketi zao watazipata vipi? Hili swali langu kwa CEO wa bodi ya ligi. Tuzo na J&R Mtita, nifikisheni salamu. Lakini pia nichukue fursa hii kupongeza sana uongozi wa klabu ya Yanga, hususan kwenye idara ya wanachama ikisimamiwa na ndugu yetu Ibrahim Samuel. Unajua juzi sisi wana Yanga tumepoteza shabiki wetu. Tumepoteza shabiki, amefariki katika eneo la karibu la uwanja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo nimefurahishwa kwa namna walivyojitoa viongozi wa Yanga. Tunaitakia sana familia ile pole. Sababu licha tu kwamba ni mashabiki, lakini bado kibinadamu jambo lile limetugusa sana. Ametoka mbali, mauti yake alipangwa yamkute Dar es Salaam. Sisi kama mashabiki, sisi kama wanachama tunawapa pole sana ile familia. Kama patakuwa na namna uongozi unaweza ukaweka chochote ili tupate kuwapelekea rambirambi ile familia iliyopoteza mwili wa marehemu yule. Lakini pia tunawakumbusha viongozi wa Simba. Viongozi wa Simba, wiki mbili zilizopita, wiki moja, mlipoteza shabiki wenu maarufu anaitwa Mjata. Inawezekana ikawa viongozi hawakuona ile taarifa, lakini tujiulize, mpaka mashabiki hawakuona ile taarifa? Mimi nilitarajia baada ya Mjata, kwa sababu alikuwa ni shabiki mwenye ushawishi mkubwa kwenye mpira wetu, hususan kwa upande wa Simba, nilitarajia Simba itatoa neno lolote kupitia shabiki yule. Kwa hiyo tunawakumbusha viongozi wa mpira wa miguu, sisi mashabiki wenu wa Yanga na Simba, kama tulivyokuwa sisi tupo nyuma yenu, na nyinyi pia mnapaswa kuwa nyuma yetu.
Kwenye haya matukio ya kijamii.
Kwenye haya matukio ya kijamii yakitokea, basi tunaomba yawaguse kama sisi tunavyoguswa na matukio yanayogusa timu yetu. Yote niwashukuru sana ndugu zangu wa Tuzo TV, J&R Mtita leo kwa kunitembelea. Ni shauku kubwa kwangu, lakini pia ni furaha sana kwangu na familia yangu. Niwashukuru na pia niwatakie kazi njema, na naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu masiku yapo tutaendelea kuzungumza zaidi, kupiga story mbili tatu kuhusiana na mpira wetu wa Tanzania.
Na sisi tukushukuru sana kwa muda wako ndugu yetu.
Asante sana.
Swaumu mkali, lakini umetupa muda.
Asante sana, asante sana.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo.
Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.